Sisi tunakupenda, endelea kubaki hapa, tuendelee kuishi wote. Sorry.
Ukweli ni kwamba taarifa alizopokea Manyanya kutoka kwa mama yake na Mati, taarifa hizo ni mbaya sana. Hapo maana yake mganga amefanya ya kwake. Tayari Kathe ameshafanya makubwa sana. Mtoto tayari amedhulika. Swali linabaki, je, mtoto amefariki? Yote hayo nitakufahamisha hapa. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe kama kweli unaipenda na kuifurahia tamthilia hii, basi nikwambie ungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe, kisha niweze kualika tuweze kutazama uchambuzi kwa kina. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambapo unapata nafasi pia kuweza kusikiliza mawazo kadhaa kutoka sehemu mbalimbali, pia kujuza ni kipi ambacho kilichojiri na ni kipi ambacho kinachotokea, kitakachotokea. Nakumbuka mara ya mwisho tuliweza kumuona ambaye ni Kathe ameelekea kwa mganga, lengo zima akihitaji kuweza kumuua yule mtoto wa Manyanya. Hizi taarifa zinaweza zikawa ni mbaya kwa upande wa Manyanya, lakini zikawa ni nzuri hasa kwa upande wa huyu ambaye ni Vai, kwa sababu ataona kama ngoma ni draw, kwa sababu mambo yapo hivyo. Lakini hii pia itakwenda kuonyesha jinsi gani mwamba atakavyoumia. Sasa ukweli ni upi? Ukweli upo hivi, mtoto kapata shida, changamoto kaanza kuzipata kutokana na ile dawa kwa mganga imeanza kufanya kazi. Kwa hivyo mtoto kama uzembe ukitokea, basi anaweza akapoteza maisha. Manake hadi hivi sasa hali yake ni mbaya sana. Hali yake ni mbaya sana, inabidi aweze kupatiwa msaada wowote ule ili kusudi aweze kupona. Hapo ndipo pointi ambapo tunapoanzia. Kwanza kabisa tukianzia katika pale tulipokuwa tumeishia, ni kwamba huyu mama mkwe alikuwa anafikisha taarifa kwa unafiki akiwa na lengo tofauti kabisa. Lengo ni kuwachoma, aweze kuwachoma. Ndio maana Manyanya, kumbuka Manyanya ni mtu ambaye huwa siku zote ana vitu vyake vya kitofauti. Ndio maana akasema kwamba mama, kuna namna na kuelewa. Kwa hivyo hicho kitu ukikipointi, yani ukichukua pointi pale, utagundua kwamba Manyanya kuna kitu ambacho anakijua, na ndio maana akaamua kumwambia vile kwamba kuna kitu ambacho kuna namna na kuelewa. Kwa hivyo alikuwa anaelewa, lakini lengo la mama mkwe alikuwa ni kuweza kufikisha taarifa kinafiki fulani hivi ili kusudi kuweza kuwachoma. Na ndio maana akawaambia kwamba akaishi loji. Kwa nini asirudi nyumbani? Akaishi loji. Kwa nini? Kuna kitu anakitaka kuweza kuchimbua makaburi, kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mapya. Lakini hapo hapo taarifa mbaya zinakuja kwamba ndo hivyo, mtoto amedhulika, mtoto kapata shida, kuna shida kubwa imempata. Kumbuka tunajua kabisa sisi watazamaji kwamba Kathe alielekea kwa mganga kuweza kufanya maajabu ili kusudi aweze kumuua. Sasa Kathe kashindwa kumuua huyu ambaye ni Kavumba, kashindwa, alafu anakuja kumharibia Mr. Manyanya. Hii movie hataiweza, hii ngoma hataiweza kweli kweli. Hii ngoma itakuwa ni hatari zaidi, kwa sababu Manyanya mwenyewe ni mtu ambaye kama unavyojua jina lake lenyewe ni mtu ambaye mambo ya mitishamba na nini anaelewa kabisa. Kwa hivyo hapo mziki ni mzito kinoma noma. Kwa upande wako, je, ni kipi ambacho unahisi kifanyike au taarifa hizo umeweza kuzipokeaje juu ya taarifa hizo? Je, unahisi ni taarifa zipi? Naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, lakini mimi nimekujuza hapo, lakini nawe pia una nafasi ya kuweza kunijuza kwa upande wako kwamba je, taarifa hizo ni zipi? Taarifa hizo ni zipi? Una nafasi ya kuweza kunijuza hapo kwenye comment. Ukiachana hayo, kumekuwa na mambo mengi kulikuli ambayo yameweza kuendelea. Tukiachana na upande huo, tuweze kuelekea kwa upande wa huku nyumbani kwa Cindy. Tumeweza kumuona Cindy akiwa na yule Madam Suji, lakini bado hajajua Cindy kwamba kwa nini anafanya hivi. Lakini kuna watu ambao pia watazamaji hawajaelewa. Madam Suji lengo ni kuweza kuanza sasa biashara rasmi. Anajaribu kumpatia hivi vitu ili kusudi siku akianza kumfanyisha kazi, maana yake akianza kuleta wanaume, basi iwe rahisi kuweza kumwambia, ili iwe rahisi kwa Cindy kukataa.
Kwa sababu atakuwa tayari ameshakwisha kupangishwa kwenye apartment, ameshapewa. Manake pia akichukulia hili swala la yeye kuuza vitu vyake vyote au kumgawia mtu kule, hii tena itakwenda kumfunga, atajikuta hana namna. Ndio mpango wa Madam Suji kuweza kuhakikisha kwamba Cindy anapewa vitu, alafu siku akianza kuletewa wanaume asikatae, kwa sababu itakuwa ndo hivyo. Lakini kama kuna kitu ambacho hujakielewa ni kwamba tumeweza kuongezewa sini mpya. Na hii imeongezekaje? Ni kwa sababu kuna baadhi ya sini ambazo hatutaziona. Nikwambie ni ipi? Kuna sini ya Amani na Sofia. Hawa watu katika channel hii kuna video nimeelezea kwamba wako wapi, wameondoka kwenye dunia, imekuwaje kwaje, nini kimetokea hapo. Lakini pia kuna sini ya Mudi Muzungu, pia taarifa zote nimekuwekea hapo kwenye channel hii ya Bongo Movie Network. Ndio maana nakwambia bonyeza neno subscribe kuweza kupata updates. Lakini pia unaweza kupita kwenye channel inaitwa Bongo Focus, unaweza kupata taarifa na updates pale. Cha msingi ni kwamba kama nilivyokujuza, hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Tukiachana hayo, kama nilivyokujuza, kuna sini imeweza kuongezeka. Lengo zima ni kuweza kufix sini ambazo kidogo zinakuwa ni ngumu, lakini watu hawajaelewa. Tumeweza kumuona mbaba, tunaita mubaba, tunaita ni mubaba. Huyu ni mubaba, amemleta binti, anampa gari. Jinsi ambavyo ana bang bang mzee huyu, inaonekana ni mzee mkubwa kweli kweli ukilinganisha na namna ambavyo huyo ni binti mdogo kweli kweli. Kwa hivyo hapo utajua kabisa hapo kuna kitu kinaitwa mubaba, mubabalization ambacho kipo hapo, ambacho ndio funzo ambalo linakuja kutokea lingine kabisa. Lengo zima ni kuweza kutoa burudani na kuweza kutoa fundisho. Kwa hivyo hicho kitu ndicho ambacho kinakuja kutokea, ama hakika utaelewa zaidi. Tumeanza katika sini hii kwa lengo la kuweza kuanzia kwamba ilikuwaje kwaje. Cha kwanza vyote mtavielewa, imeanzia hapo, ameweza kumpatia gari. Sini nyingine tutapata kuona itakuwaje kwaje. Muda mwingine pia tutajua ni kipi ambacho kilichojiri. Mwisho wa siku tutaelewa na tutajua vitu vingi ambavyo vitaendelea. Cha msingi endelea kukaa kwa kutulia. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, kwa sababu mambo makubwa yanakuja. Mambo makubwa ni mengi yanakuja na yanakwenda kuleta mageuzi makubwa hasa katika tamthilia ya Dunia. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, bado haijaisha. Lakini pia kuna project mpya ambayo ipo ya kwamba kule Play Store kuna app inaitwa Dunia TV. Unaweza ukaidownload pia, hasa ukisha download ile pia unaweza kupata nafasi pia ya kutazama vipande kule. Ukatazama vipande kule ambavyo either unajua kwa kuna muda unakuta labda mitandao huku hauji sana, unaweza kuwa unapitia kule kwenye app ya Dunia TV. Basi kwa sasa niseme sina la ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi ni kwamba hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Ukweli ni kwamba taarifa alizopokea Manyanya kutoka kwa mama yake na Mati, taarifa hizo ni mbaya sana. Hapo manake mganga amefanya ya kwake, tayari Kathe ameshafanya makubwa sana, mtoto tayari amedhulika. Swali linabaki, je, mtoto amefariki? Yote hayo nitakufahamisha hapa. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe kama kweli unaipenda na kuifurahia tamthilia hii, basi nikwambie ungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe, alafu kisha niweze kualika tuweze kutazama uchambuzi kwa kina. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambapo unapata nafasi pia kuweza kusikiliza mawazo kadhaa kutoka sehemu mbalimbali, pia kujuza ni kipi ambacho kilichojiri na ni kipi ambacho kinachotokea, kitakachotokea. Unakumbuka mara ya mwisho tuliweza kumuona ambaye ni Kathe ameelekea kwa mganga, lengo zima akihitaji kuweza kumuua yule mtoto wa Manyanya. Hizi taarifa zinaweza zikawa ni mbaya kwa upande wa Manyanya, lakini inawezekana ni nzuri hasa kwa upande wa huyu ambaye ni Vai, kwa sababu ataona kama ngoma ni draw, kwa sababu mambo yapo hivyo. Lakini hii pia itakwenda kuonyesha jinsi gani mwamba atakavyoumia. Sasa ukweli ni upi? Ukweli upo hivi, mtoto kapata shida, changamoto kaanza kuzipata kutokana na ile dawa kwa mganga imeanza kufanya kazi. Kwa hivyo mtoto kama uzembe ukitokea, basi anaweza akapoteza maisha. Manake hadi hivi sasa hali yake ni mbaya sana. Hali yake ni mbaya sana, inabidi aweze kupatiwa msaada wowote ule ili kusudi aweze kupona. Hapo ndipo pointi ambapo tunapoanzia. Kwanza kabisa tukianzia katika pale tulipokuwa tumeishia, ni kwamba huyu mama mkwe alikuwa anafikisha taarifa kwa unafiki akiwa na lengo tofauti kabisa. Lengo ni kuwachoma, aweze kuwachoma. Ndio maana Manyanya, kumbuka Manyanya ni mtu ambaye huwa siku zote ana vitu vyake vya kitofauti. Ndio maana akasema kwamba mama, kuna namna na kuelewa. Kwa hivyo hicho kitu ukikipointi, yani ukichukua pointi pale, utagundua kwamba Manyanya kuna kitu ambacho anakijua, na ndio maana akaamua kumwambia vile kwamba kuna kitu ambacho kuna namna na kuelewa. Kwa hivyo alikuwa anaelewa, lakini lengo la mama mkwe alikuwa ni kuweza kufikisha taarifa kinafiki fulani hivi ili kusudi kuweza kuwachoma, na ndio maana akawaambia kwamba akaishi loji. Kwa nini asirudi nyumbani? Akaishi loji. Kwa nini? Kuna kitu anakitaka kuweza kuchimbua makaburi, kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mapya. Lakini hapo hapo taarifa mbaya zinakuja kwamba ndo hivyo, mtoto amedhulika, mtoto kapata shida, kuna shida kubwa imempata. Kumbuka tunajua kabisa sisi watazamaji kwamba Kathe alielekea kwa mganga kuweza kufanya maajabu ili kusudi aweze kumuua. Sasa Kathe kashindwa kumuua huyu ambaye ni Kavumba, kashindwa, alafu anakuja kumharibia Mr. Manyanya. Hii movie hataiweza, hii ngoma hataiweza kweli kweli. Hii ngoma itakuwa ni hatari zaidi, kwa sababu Manyanya mwenyewe ni mtu ambaye kama unavyojua jina lake lenyewe ni mtu ambaye mambo ya mitishamba na nini anaelewa kabisa. Kwa hivyo hapo mziki ni mzito kinoma noma. Kwa upande wako, je, ni kipi ambacho unahisi kifanyike au taarifa hizo umeweza kuzipokeaje juu ya taarifa hizo? Je, unahisi ni taarifa zipi? Naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, lakini mimi nimekujuza hapo, lakini nawe pia una nafasi ya kuweza kunijuza kwa upande wako kwamba je, taarifa hizo ni zipi? Taarifa hizo ni zipi? Una nafasi ya kuweza kunijuza hapo kwenye comment. Ukiachana hayo, kumekuwa na mambo mengi kulikuli ambayo yameweza kuendelea. Tukiachana na upande huo, tuweze kuelekea kwa upande wa huku nyumbani kwa Cindy. Tumeweza kumuona Cindy akiwa na yule Madam Suji, lakini bado hajajua Cindy kwamba kwa nini anafanya hivi. Lakini kuna watu ambao pia watazamaji hawajaelewa. Madam Suji lengo ni kuweza kuanza sasa biashara rasmi. Anajaribu kumpatia hivi vitu ili kusudi siku akianza kumfanyisha kazi, maana yake akianza kuleta wanaume, basi iwe rahisi kuweza kumwambia, ili iwe rahisi kwa Cindy kukataa, kwa sababu atakuwa tayari ameshakwisha kupangishwa kwenye apartment, ameshapewa. Manake pia akichukulia hili swala la yeye kuuza vitu vyake vyote au kumgawia mtu kule, hii tena itakwenda kumfunga, atajikuta hana namna. Ndio mpango wa Madam Suji kuweza kuhakikisha kwamba Cindy anapewa vitu, alafu siku akianza kuletewa wanaume asikatae, kwa sababu itakuwa ndo hivyo. Lakini kama kuna kitu ambacho hujakielewa ni kwamba tumeweza kuongezewa sini mpya. Na hii imeongezekaje? Ni kwa sababu kuna baadhi ya sini ambazo hatutaziona.
Nikwambie ni ipi? Kuna sini ya Amani na Sofia. Hawa watu katika channel hii kuna video nimeelezea kwamba wako wapi, wameondoka kwenye dunia, imekuwaje kwaje, nini kimetokea hapo. Lakini pia kuna sini ya Mudi Muzungu, pia taarifa zote nimekuwekea hapo kwenye channel hii ya Bongo Movie Network. Ndio maana nakwambia bonyeza neno subscribe kuweza kupata updates. Lakini pia unaweza kupita kwenye channel inaitwa Bongo Focus, unaweza kupata taarifa na updates pale. Cha msingi ni kwamba kama nilivyokujuza, hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Tukiachana hayo, kama nilivyokujuza, kuna sini imeweza kuongezeka. Lengo zima ni kuweza kufix sini ambazo kidogo zinakuwa ni ngumu, lakini watu hawajaelewa. Tumeweza kumuona mbaba, tunaita mubaba, tunaita ni mubaba. Huyu ni mubaba, amemleta binti, anampa gari. Jinsi ambavyo ana bang bang mzee huyu, inaonekana ni mzee mkubwa kweli kweli ukilinganisha na namna ambavyo huyo ni binti mdogo kweli kweli. Kwa hivyo hapo utajua kabisa hapo kuna kitu kinaitwa mubaba, mubabalization ambacho kipo hapo, ambacho ndio funzo ambalo linakuja kutokea lingine kabisa. Lengo zima ni kuweza kutoa burudani na kuweza kutoa fundisho. Kwa hivyo hicho kitu ndicho ambacho kinakuja kutokea, ama hakika utaelewa zaidi. Tumeanza katika sini hii kwa lengo la kuweza kuanzia kwamba ilikuwaje kwaje. Cha kwanza vyote mtavielewa, imeanzia hapo, ameweza kumpatia gari. Sini nyingine tutapata kuona itakuwaje kwaje. Muda mwingine pia tutajua ni kipi ambacho kilichojiri. Mwisho wa siku tutaelewa na tutajua vitu vingi ambavyo vitaendelea. Cha msingi endelea kukaa kwa kutulia. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, kwa sababu mambo makubwa yanakuja. Mambo makubwa ni mengi yanakuja na yanakwenda kuleta mageuzi makubwa hasa katika tamthilia ya Dunia. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, bado haijaisha. Lakini pia kuna project mpya ambayo ipo ya kwamba kule Play Store kuna app inaitwa Dunia TV. Unaweza ukaidownload pia, hasa ukisha download ile pia unaweza kupata nafasi pia ya kutazama vipande kule. Ukatazama vipande kule ambavyo either unajua kwa kuna muda unakuta labda mitandao huku hauji sana, unaweza kuwa unapitia kule kwenye app ya Dunia TV. Basi kwa sasa niseme sina la ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Asante. Ukweli ni kwamba taarifa alizopokea Manyanya kutoka kwa mama yake na Mati, taarifa hizo ni mbaya sana. Hapo maana yake mganga amefanya ya kwake. Tayari Kathe ameshafanya makubwa sana. Mtoto tayari amedhulika. Swali linabaki, je, mtoto amefariki? Yote hayo nitakufahamisha hapa. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe kama kweli unaipenda na kuifurahia tamthilia hii, basi nikwambie ungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe, kisha niweze kualika tuweze kutazama uchambuzi kwa kina. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambapo unapata nafasi pia kuweza kusikiliza mawazo kadhaa kutoka sehemu mbalimbali, pia kujuza ni kipi ambacho kilichojiri na ni kipi ambacho kinachotokea, kitakachotokea. Nakumbuka mara ya mwisho tuliweza kumuona ambaye ni Kathe ameelekea kwa mganga, lengo zima akihitaji kuweza kumuua yule mtoto wa Manyanya. Hizi taarifa zinaweza zikawa ni mbaya kwa upande wa Manyanya, lakini zikawa ni nzuri hasa kwa upande wa huyu ambaye ni Vai, kwa sababu ataona kama ngoma ni draw, kwa sababu mambo yapo hivyo. Lakini hii pia itakwenda kuonyesha jinsi gani mwamba atakavyoumia. Sasa ukweli ni upi? Ukweli upo hivi: mtoto kapata shida, changamoto kaanza kuzipata kutokana na ile dawa kwa mganga imeanza kufanya kazi. Kwa hivyo mtoto kama uzembe ukitokea, basi anaweza akapoteza maisha. Manake hadi hivi sasa hali yake ni mbaya sana. Hali yake ni mbaya sana, inabidi aweze kupatiwa msaada wowote ule ili kusudi aweze kupona. Hapo ndipo pointi ambapo tunapoanzia. Kwanza kabisa tukianzia katika pale tulipokuwa tumeishia, ni kwamba huyu mama mkwe alikuwa anafikisha taarifa kwa unafiki akiwa na lengo tofauti kabisa. Lengo ni kuwachoma, aweze kuwachoma. Ndio maana Manyanya, kumbuka Manyanya ni mtu ambaye huwa siku zote ana vitu vyake vya kitofauti. Ndio maana akasema kwamba mama, kuna namna na kuelewa. Kwa hivyo hicho kitu ukikipoint, yani ukichukua point pale, utagundua kwamba Manyanya kuna kitu ambacho anakijua, na ndio maana akaamua kumwambia vile kwamba kuna kitu ambacho kuna namna na kuelewa. Kwa hivyo alikuwa anaelewa, lakini lengo la mama mkwe alikuwa ni kuweza kufikisha taarifa kinafiki fulani hivi ili kusudi kuweza kuwachoma, na ndio maana akawaambia kwamba akaishi loji. Kwa nini asirudi nyumbani?